Ushindi mwingine kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Baraka, heri.
Afse, heri sana, heri kubwa.
Kongole kwanza kwa mchezo.
Asante sana ndugu zangu, asanteni sana. Nimefurahi. Yaani leo nimefurahi sana. Sijaiangalia Yanga yangu live uwanjani, nimeangalia kupitia vibanda umiza, lakini namshukuru Mungu. Hii Rolls Royce ina tabia ya kureflect. Yaani mechi ilivyokuwa inaendelea, mimi nilikuwa nikiangalia Rolls Royce naona mpira. Yaani mpira alikuwa nauangalia hapa. Mechi inaendelea, Rolls Royce inaonesha mpira. GSM Gharib Said huyo hapa Mohamed. Bwana, kila goli lilofungwa nimekuja kushangilia kwenye Rolls Royce. Tajiri wenu analo, tajiri wenu analo, tajiri mchwala analo, tajiri wetu huyo hapa kaja nayo mashine hii hapa ya mwaka wa mbele. Pesa hii. Yaani ngoja nikuulize swali. Wewe msululu wa magari ya kifahari unauona hapa, kuna zaidi ya bilioni 4 zimepaki. Yanga Afrika hapo ndani afungwe. Yanga Afrika akose ubingwa, nani kakwambia? Nani kakwambia?
Surprise amekuja nayo tajiri leo.
Tajiri amekuja na surprise. Mechi zote za kibingwa tajiri amesema atafika. Mechi zote za kibingwa tajiri kasema atafika. Rolls Royce mashine hii hapa inawashwa, inawaka Rolls Royce. Rolls Royce inawaka. Tekenya kidogo baba. Baba tekenya kidogo. Tekenya kidogo baba. Rolls Royce, Rolls Royce yako dada deki.
Bwana, tumzungumzie Starboy Allan Okello, fundi wa mpira, hat-trick anaandika leo.
Bwana. Bwana Allan Okello alivyokuja watu walimchambua vibaya sana, wakamuongelea ovyo sana, wakamsema sana Allan Okello. Lakini sasa hivi Allan Okello kageuka kijukuu cha Mtume. Anawashangaza baadhi ya wachambuzi, waandishi, wale wote wanaojifanya wadau waandamizi wanaojua kuchambua mpira au kimkumbe kimkumbe. Leo Okello anawadhihirishia kwamba yeye ni nani. Magoli 10 na ngapi? 14. Nyuma ya goli moja kwa Feisal Salum Fei Toto ambaye ameuanza msimu. Okello kaingia dirisha dogo. Stats kubwa, namba kubwa, na hiyo yote inaonyesha ni quality ya namna gani tumeileta ndani ya Young Africans kupitia Engineer Hersi Said, Engineer Said.
Wengi wanazungumza na kusema ya kwamba ni mchezaji wa daraja la kawaida sana pindi anapokuwa akikutana na timu ndogo.
Hebu sikia. Nisikie. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Ngoja nikuoneshe ukawaida wake. Anaambia zun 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 zun. Okello! Okello huyo. Huyo ndo MVP. Hajaingia mwanzo wa msimu, kaja dirisha dogo na ana numbers kubwa kuwazidi wachezaji wenu kamkumbe kamkumbe hao. Alafu mnasema Yanga Afrika imeshuka kiwango. Nani kasema? Wabishani, nataka wachambuzi wabishane na mimi. Wabishane na mimi msimu huu. Yanga Afrika imeshuka kiwango, waniambie kwa namba gani? Kwa sababu gani za msingi? Naongoza kwa magoli 67, naongoza kwa assist, naongoza kwa kufunga, na ma MVP, na ma midfield wanaongoza kutoa pasi, na ma clean sheet, na naongoza kujaza viwanja, nina mashabiki wenye hali. Unataka nini?
Haijaisha lakini mpaka ishe.
Bwana wewe GSM, sogea kidogo, sogea kidogo gari ionekane. Wewe usiguse gari. Usiguse gari. Wewe gari hamna hapa, hamna njia, hamna njia. Gari ya tajiri isiguswe, hamna njia. Makombe ya Yanga unayaona yanatoka hapa. Makombe ya Yanga unayaona yanatoka hapa. Tajiri wa kweli. Tajiri wa hela GSM huyo. GSM baba, Mungu akuweke. Mungu akupe maisha, akuzidishie GSM baba. Unatupa raha wananchi. Tajiri akiulizwa mwanzo wa msimu, unaonaje Yanga usajili wake? Unaonaje nini? Yanga bingwa. Unaonaje bwana Allan Okello kiwango chake mpaka umezungumzwa Yanga bingwa.
Lakini haijaisha.
Bwana kiwanja Yanga bingwa.
Haijaisha lakini.
Wewe una matumaini? Wewe tu unaweza ushakata tamaa. Mechi ya Simba ya mwisho na Yanga ya mwisho unaenda mechi ipi? Asante mdogo wangu, asante.
Yanga bingwa. Yanga ndo mabingwa.
Bingwa.
Lakini hapa nataka niongee. Sisi alikama alivyosema Yanga leo ikishinda machawa washangae Simba. Washangae Simba. Sisi tunachukua ubingwa.
Jamani,
Mpira yani inaweza dakika 20 Boka anapiga kikumbo kidogo, achukua bali anaondoka. Akienda kifanyeta na kukishuka kishuku, Boka anaingiza mguu tu chini, achukua mpira anaondoka. Sasa mchezaji gani huyo? Ukisikia kamkumbe kamkumbe, tafsiri sahihi ya kamkumbe kamkumbe ndio yule Chobwedo, yani ndio kamkumbe kamkumbe. Na ukitaka kujua hata thamani yana timu yake mpya ya msimu ujao imemsajili kwa viatu. Yaani kapewa viatu. Hebu mjomba vua viatu. Nige kiatu. Chobwedo kapewa hivi. Kasajiliwa. Yaani usajili wa Chobwedo kutoka TRA kwenda kwa Madunduka. Kasajiliwa na hivi. Kwani Chobwedo kaenda Simba? Kwa Madunduka. Wewe mbona unaenda kwenye vilabu vingine mimi sivijui? Nimekwambia Chobwedo katoka TRA anaenda kwa Madunduka kasajiliwa.
Na mshahara wenyewe atapewa na mkuu wa mkoa anaotoka. Chobwedo sasa toka mkoa gani? Ila mkuu wa mkoa ndo amemnunulia hivyo viraba hivyo. Kamwambia hii hivi hapa cheza, saini hapa. Mpaka leo hata buku hajapewa maskini ya Mungu. Mimi na wakala wake mmoja niko naye karibu sana, anaitwa Official Kevo. Official Kevo. Nimemwambia mwanangu, sikashakula dili. Umeshaokota hata milioni 10, basi tugawane kwa sababu umejitahidi kumpigia promo mchezaji wako.
Yule Boka kaka sio mtu mzuri.
Wakala.
Yule Boka sio mtu mzuri kaka.
Boka anaweza akasababisha mchezaji wako asajiliwe.
Ingiziwa hela Boka anataka kufanya mambo gani yale jamani? Sema kwa nini goli? Kwa nini Chobwedo? Kama tumecheza Chobwedo.
Yaani unajua shida ya Chobwedo. Jana aliojiwa na waandishi wa habari. Hawa akasema sisi sio daraja la kuwapa watu kombe. Leo limekuwa nini? Limekuwa ni ile twaje ile ya Ubungo. Flyover. Maana sio daraja tena.
Chobwedo jana alikuwa anaumwa malaria ndugu yangu.
Jana alikwambia kumbe mchezaji wako.
Aliniambia bwana mimi naenda kucheza lakini
sasa kwa nini kalazimisha kucheza kwenye jua kali wakati ya malaria?
Sasa ndio tegemeo TRA kaka.
TRA Mnataka kudai mapato kwa watu wanaojitambua.
ni Boka.
Kweni makini.
Boka kuna namna anataka sisi tusipate hela yule.
Ile Boka.
Boka.
Mbona kama ila Boka
nashukuru Ndairagije maana kama anataka kumtia injury. Naona yeye ya nini ni
msema. Ila unampenda Okello. Okello kapiga chuma hatiki leo.
Okello fundi kaka. Okello fundi.
Ana goli 14.
15.
15. 15. Jamani 14 jamani. Usiongeze. Alikuwa na 11 kapiga hat-trick.
Basi wa 15 atafunga.
15 atafunga Meja Jenerali Isamuhyo. Wanangu nawatangazia rasmi. Tunaenda kuchukua ubingwa wenye uwanja wa nyumbani wa Simba. Yaani uwanja wa nyumbani wa Simba wa msimu huu ni Meja Jenerali Isamuhyo. Na sisi Yanga wanaume, kwa kuonyesha wanaume wetu, tunaenda pale pale kwenye kiwanja chake cha nyumbani, tunaenda kuchukua kombe kwenye kiwanja cha mai wetu.
Lakini uwanja ni wa JKT na JKT ndio alikuwa nyumbani.
Simba uwanja wake nyumbani ni upi?
Leo Simba alikuwa nyumbani ugenini.
Simba alianza leo mechi yake nyumbani wapi?
Huyo.
Mbona mwandishi unataka kupepesa? Usipepese macho. Alafu kingine cha kukuongezea, kwenye mechi dhidi ya Simba tulitokea kwenye jumba la kifahari. Safari hii tutatokea kwenye chumba cha silaha. Pale ambapo wanahifadhia mabomu, wanapoweka mitutu, ndio kitakuwa chumba chetu cha kubadilishia nguo kwa ajili ya kuchukua kombe kutoka nalo kuja nalo Jangwani.
Paredi itaanza kwenye gala la chakula. Paredi itaanza kwenye gala la chakula.
Bwana, tunahitaji sare tu ili Simba ashinde goli 19 awe bingwa.
Yaani wao ni ruksa kumfunga KMC. Umesikia goli? Yaani wao mechi ya mwisho na KMC wapange matokeo wawezao.
KMC inabidi afungwe 19.
Watafute top score, watafute hat-trick 7 kwenye mechi moja. Sisi tunataka tuka draw.
Sisi tunataka sare tu.
Au nyeu nyeu, hata tusifunge tu nyeu.
JKT hataki mambo mengi. Msitoke Mwanza kwa haraka. Tafuteni hata bajaji, joini mdogo mdogo. Msiwe na haraka. JKT Mwanza ni mbali, mkiendesha haraka haraka yatawakuta majambo. Njoeni mdogo mdogo. Mkifika Meja Jenerali Isamuhyo mtatukuta wanaume tuko pale, tunawasubiri kuwapelekea moto.
Wenyewe mnataka sare.
Hiyo mechi ya mwisho? Yaani sare tu. Simba ashinde goli 20 awe bingwa.
Yaani ni mzuri, tafsiri ni ndogo. Sisi tunaomba bodi ya ligi, TFF na mamlaka zao na NBC wadhamini wa ligi hii. Nimeamua mechi za mwisho hapa KMC wataweka majukwaa kwa ajili ya bingwa. Na kule Meja Isamuhyo watafunga kwa sababu ya bingwa. Sasa siangalie kutumia gharama kubwa, Tuwahakikishie wanachokifanya hapa wanapata hasara.
wafunge sehemu moja. Wanapata hasara bure tu.
Matangazo ya ubingwa, sijui zawadi, medali, Isamuhyo.
peleka Meja
Kama hawatatusikiliza watafunga. Unajua msimu jana t-shirt za ubingwa za Simba zilikuwepo uwanjani
na mwaka huu wamezitengeneza.
Zimeprintiwa, nimeziona.
Zipo.
Sasa washapata hasara Wamepata hasara kwenye nguo.
yani tu. Alipoenda chini tu.
Wamepata hasara kwenye nguo. Haya sasa hizo wapate tena hasara NBC. NBC kwanza ni benki tunayoiheshimu.
Kwanza mimi nataka niwashauri. Benki bora kama ya NBC. Mimi natoa ushauri mzuri.
Alipomwona Mapala?